Umewahi kuumizwa kimapenzi?
Mimi?
Mm.
Eh.
Ilikuwaje na ilikuchukua muda gani na ilikosti vipi kazi zako?
Yaani unajua sijui kama ni nzuri kuisema kwa sababu unajua mtu mwingine ambaye pengine ulikuwa naye afu sasa hivi haupo naye. Afu ukimzungumzia kwa issue kama hizo,
Unampa kiki.
sijui unaweza ukampa kiki, sijui unaweza ukamfanya sijui watu wamuone vipi sijui.
Sema.
Unajua kuna kitu kimoja.
Mm.
Hayo ya kuumizwa hayo kila mtu ashapitia, mimi mwenyewe nishapitia. Umeona eh? Na hasa ujue nikikaa nikifikiria naona kuna mambo mengine yalitokea kwa sababu ya hizi kazi zetu. Kwa mwaka mzima unaweza ukapatikana nyumbani miezi miwili tu au tuseme miezi mitatu.
Mm.
Pale ligi inapoisha na pale labda ligi imeanza afu imefikia labda kipindi kile labda cha mapumziko pale katikati ya msimu ligi inasimama kunakuwa na mapumziko pale.
Mm.
Ndio kipindi ambacho pekee ambacho unapatikana nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo ukijumuisha ile miezi ambayo unapatikana nyumbani kwa mwaka pengine inaweza kuwa mitatu tuseme.
Mm.
Umeona? Labda pale ligi inapoisha utakuwa labda kwa miezi miwili nyumbani na pale ligi inaposimama utapata labda mwezi mmoja au tuseme utapata pale wiki mbili na kuna wiki mbili nyingine utakuja utazipata hapo katikati. Kwa hiyo pengine labda ni miezi mitatu tu.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa maana sasa unaweza ukamlaumu yeye au pengine wa kulaumiwa ni wewe.
Mm.
Umeona? Kutokana na kazi zako hizi zilikupeleka mbali huko.
Mm.
Mimi nikaamua niwe na mtu mwingine huku.
Mm.
Umeona?
Uliishi naye muda gani?
Miaka mitatu. Umeona?
Ilikuwaje mpaka mkatengana?
Mpaka tukatengana. Kisa ni hicho hicho.
Akaamua kuondoka kwenda kuolewa au kuna taarifa?
Akaamua kwenda kuwa na mtu mwingine, sio kuolewa, yani kwenda kuwa na mtu mwingine labda pengine ambaye anaona yeye kwamba yupo karibu muda wote anapatikana. Umeona?
Kwa hiyo yeye alitangulia kukuchiti.
Siwezi nikasema sijui ndo kanichiti hapo au kaamua kuendelea na maisha yake.
Eh, haki ya Mungu.
Huyo labda pengine anakuwa amenichiti au ameendelea kuwa au ameamua kuendelea na maisha yake.
Ilikupeni kiasi gani?
Hiyo.
Yaani baada ya kutoka kurejea nyumbani ndo kakuta ameamua kwenda kumove on na mtu mwingine ama ilikuwaje? Ilikupeni kiasi gani? Uliona kwenye simu alikutaarifu?
Yaani hiyo kwamba unajua inakupain mara mbili kwa sababu huna muda wa kwenda nyumbani.
Mm.
Upo mbali na nyumbani. Umeona? Alafu ndo mambo yametokea kama yalivyo. Alafu anakuja anakuthibitishia.
Yaani alikutaarifu kwamba
Yaani kwamba wewe unajua kupitia watu wengine, alafu yeye anakuja anakuthibitishia.
kwa ulijua kupitia watu wengine. Mm.
Kwa hiyo unajua kupitia watu wengine. Da. Bwana huku 1 2 3 limetokea hivi na hivi na hivi, umeona?
Mm.
Alafu utakapokuja kuuliza mtu na yeye atakuthibitishia au kabla hujauliza na yeye anakuthibitishia.
Mm.
Bwana kutokana na hili hapa na 1 2 3 mimi nimeamua iwe hivi. Kwa hiyo kwako mimi nishaondoka, sipo kwako, maisha yangu mimi yanaendelea.
Mm.
Umeona?
Mm. Ilikuchukua muda gani?
Hiyo.
Mm.
Haikuchukua muda, ilinichukua kama siku 3 tu hivi.
Kuumia.
Yani ile kukaa nayo ile kichwani, da. Sasa kwa nini imekuwa hivi? Kama siku 3 tu. Maisha yakaendelea. Unajua sometimes kitu kama hicho kinasaidia kwamba uko mbali alafu kuna shughuli kwa ambayo inabidi uifanye.
Yaani unajikeep busy basi.
Kwa hiyo unakubalije tu kwamba da huyu jamani ameporomoka kiwango, yani amekuwa yani pua kabisa, yani kumbe kuna vitu wewe unavyo kichwani. Alafu wale wa pale kuzunguka hawajui. Wewe unaumia tu kiasi kwa unaona sio kweli. Hapa inabidi hapa hakuna mtu yote ambaye atashtukia hii issue.
Mm.
Kwa hiyo unafanya kazi zako, ukitoka hapo sasa muda wa kupumzika ndio unakuwa unakaa amenifanyia kitu kibaya yule.
Mm.
Ukitoka pale asubuhi pakikucha wewe upo zako kazini.
Mm.
Unafanya kazi zako, umeona? Kwa hiyo mtu mwingine anakuwa hajui, watu wanaona wewe unaendelea tu performance kama ni kiwango kipo vile, lakini kumbe wewe nyuma kuna mambo yanakusumbua.
Yanakusumbua. Kabla ya kukuthibitishia na kabla ya wengine kukwambia, mlikuwa na matatizo, pengine kulikuwa na changamoto za hapa na pale.
Hatukuwa na matatizo kabisa.
Yaani hakukuwa na
Tunaishi wote pamoja yani vizuri kabisa. Tuna mtoto.
Ushawahi kulijutia soka mwanangu?
Soka. Soka sijawahi kulijutia sasa.
Na hujakaa siku ukasema ah, bwana singecheza.
Najuta kuingia huko. Hamna. Sijawahi. Yaani kujutia mpira kusema kweli sijawahi.
Na je, unalidai au linakudai?
Soka. Soka kwa hizo hustling nilizopiga hizo.
Mm.
Naona tunadaiana tu bado.
Unadaiana.
Bado tunadaiana.
Mnadaiana.
Mimi nalidai na lenyewe linanidai. Umeona eh?
Mm.
Kwa sababu kuna pengine kuna watu wengine wanakutazama wanasema wewe mbona unaweza ukafanya zaidi ya hapo.
Mm.
Umeona? Sasa kuna watu ambao wanafikiria kwamba wakuone wewe tofauti na hapo ulipo.
Mm.
Ndio maana mimi nasema soka linanidai kwamba kuna watu pengine mpaka kuna sehemu fulani ufike hapo ndo waseme sasa huyu amefika anapostahili.
Kwa upande wako sasa.
Hapa ya. Mhm.
Kwa upande wako wewe unataka ufike wapi sasa ili tuseme deni na soka ni basi?
Kwa upande wangu mimi deni na soka ni basi. Yaani hapo naona hapo pengine hapo nitakapokuwa sijui nifike wapi, lakini nitakapokuwa na maisha fulani ambayo tofauti, yani kwamba naweza nikafanya chochote, naweza nikaenda popote, naweza nikamiliki chochote.
Bila soka, bila soka.
Yaani hapo ndo nitasema hapa mimi deni na soka tena hapa basi. Hapa tumemalizana.
Nje na soka una kipaji gani?
Nje na soka?
Mm.
Nje na soka sina kipaji chochote kingine.
Kwa mwanangu msimu kama huu wa corona ndio hiyo.
Msimu kama wa corona ndo kama hivi yani. Nimetoka zangu kwangu huku nimekuja hapa kwenye familia basi nazunguka tu. Lakini ukiniambia hapa tena nifanye kitu kingine, siwezi. Bali mimi nitachukua viatu nitaenda zangu uwanjani hapo tukacheze basi. Umeona? Yaani hamna kitu kingine ambacho nasema sasa hivi labda nitakuwa ninafanya hiki, labda nina kipaji hichi, hamna.
Mudi, yani nimefanya makala kaza na kaza hivi za wachezaji wengi au watu maarufu wanaumizwa sana kimapenzi. Unadhani shida iko wapi? Kwa sababu tayari imeshakutokea, ndio hizo kwamba mnakosa muda nao ama inakuwa ni nini? Yaani kitu mlichobaini na ambacho labda uli avoid au kutaka tena kufanya mistake nyingine.
Yaani hapo unajua kitu ambacho mimi nakiona kwenye masuala hayo, unajua masuala haya hayanaga kwamba yako kama msaafu eti kwamba yako hivi ukifanya hivi ndio litatokea hivi, ukifanya hivi ndio litatokea hivi. Hayo yenyewe hayako hivyo. Yaani yenyewe kila mtu anapitia na situation zake na jinsi vile anavyoishi yeye. Umeona? Kuna mtu mwingine anaweza kwambia bwana mimi nimeumizwa, lakini ukija kuangalia nyuma huko kwamba yeye mwenyewe kumbe naye mwenyewe naye wenge yani nyingi, yani na yeye kona ziko nyingi, lakini anakuja kulia yeye tu.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba akaniumiza sio nani. Umeona?
Eh.
Kwa sababu mimi ninavyoamini, hata mimi nilichokuambia hapa, ukienda kumtafuta huyo ambaye mimi nimemzungumzia, na yeye kuna kitu atakwambia tu.
Mm. Mm. Ukamuuliza. Mm. Mm.
Kwa sababu na yeye atataka kujidefend.
Mm.
Atakwambia yeye ndo alifanya 1 2 3 pengine. Umeona? Kwa hiyo na hao watu wengine labda siwezi kujua. Yaani inatokea situation gani mpaka na yeye anaumizwa.
Mm.
Kila mtu anakuwa na situation zake yeye kama yeye.
Mudi ni wa aina gani kwa watu wasiomjua, yaani nje na uwanjani wanavyomjua? Yaani Mudi ni mtu wa aina gani mtu akitaka kumfahamu Mudi kwamba akitaka yaani ukimuuzi anakasirika hivi, ukimchekesha anacheka hivi, ni mtu wa aina gani yaani nje na uwanjani watu wanavyokujua?
Mudi tukimpikia hichi chakula anakimbia hapa nyumbani.
Mimi bwana
Eh.
Tukimpikia hichi atakaa hapa asubuhi mpaka usiku.
Na wengine unaweza kumuona mpole au ndio yaani upole ule anaficha kisilani sana. Ni wa aina gani?
Mimi bwana kusema ukweli, visilani bwana mimi sina bwana. Mimi visilani, yani hapa ningekuja hata mke wangu kama vipi umuulize, mimi visilani sina.
Mm. Mm.
Sijui kama anaweza akasema kwamba nishawahi kumkasirikia au labda tushawahi kugombana, labda sijui kapika chakula hiki, sijui kafanya hivi, sijui tumegombana.
Mm. Mm.
Hiyo yani haijawahi kutokea.
Ni mtu wa aina gani?
Hata kama chumvi kaeka mfuko mzima, lakini
Unajua bahati mbaya.
naambia bwana leo bwana umeteleza tu bwana.
Eh.
Potelea mbali. Unajua sometimes ujue maisha yako simple sana, lakini sisi wenyewe ndio huwaga tunayafanya yanakuwa magumu.
Mm. Mm.
Ujue ukiamua kwamba bwana potelea mbali, kwani hichi kitu mimi kimenikosti nini? Ujue yani utaishi vizuri kabisa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo yani complication nyingine huwaga tunazileta wenyewe tu.
Mm.
Unataka kumind mind kila kitu.
Mm.
Yani wewe kitu kidogo tu wewe umekasirika.
Mm.
Umeona? Ndio vile watu wanajua kwamba huyu ukifanya kitu fulani huyu, unajua kuna kitu kingine ambacho mimi naweza nikaona hichi kwangu mimi simple tu, yani hata kikitokea kinapita.
Mm.
Lakini kuna mtu mwingine hicho hicho kikifanya hicho, ai ai ai, mnakorofishana. Umeona?
Mm.
Mimi labda kitu ambacho naweza kusema kwamba kwa sababu kila binadamu ana kasoro hizo, na kama wanavyosema kwamba kila binadamu ana nyongo, mtume peke yake ndo alikuwa hana nyongo.
Mm.
Kwamba na mimi labda sometimes kuna vitu ambavyo vinanichukiza. Mimi kitu ambacho kinanichukizaga sana labda tuseme kwenye maisha yangu ya nje ya kifamilia hivi,
Mm.
labda tuseme mfano nipo na mke wangu.
Mm.
Alafu nimwambie bwana kuna hela hii hapa inabidi ufanye swala hili 1 2 3.
Mm.
Umeona? Mimi nimefanya vile kwamba najua nisipofanya hili swala sasa hivi hapa, baada ya wiki mbili mbele nitakuja kuhangaika kitu hichi hichi.
Kwa bora hichi kitu nikifanya sasa hivi. Bwana, fanya swala moja mbili tatu. Basi mimi waga napenda yani kama hivyo nikifanya hivyo, baadaye tu yani anijibu kwamba bwana ile swala ulilotaka hivi nimelifanya moja mbili tatu. So mpaka ifike kesho tena au kesho kutwa nakuja kuambia kwamba lile swala halijafanyika yani. Afu ile hela ipo imekaa tu. Umeona? Unaweza kaambiwa wewe mtunzaji mzuri wa hela, lakini unaambiwa kama unapokuwa na hela ndo matatizo yanakuja. Yani kama wewe mwenyewe nafikiri unajua kwamba ukishika hela ndo linaanza kuja moja baada ya jingine. Na kuna swala nilifikiriaga hivi, kuna swala. Kwa hiyo inapokuja pale ukishika ukisema nataka nifanye swala hili, basi hili swala nilifanya hapa hapa.
Yaani unapenda ukitoa kitu kitekelezwe.
Yani kitu kifanyike hapo basi.
Mm. Mm.
Na so kwenye maisha ya kifamilia sehemu yoyote.
Mm.
Umeona? Kwa mfano juzi kati wakati niko camp, viatu nilikuwa sina, viatu vimeniishia kabisa, naona kabisa hichi kiatu hichi wiki hii hapa kwa session za mazoezi wiki hii akimalizi. Umeona? Kwa hiyo hapa lazima nifanye mpango nipate kiatu. Umeona? Kuna watu wana biashara za viatu wanafanya sana, afu mpaka online, yani ukiingia tu online unatafuta, unaona huyu hapa anauza viatu, unachukua simu unamcheki, bwana hebu nitumie viatu hapo. Anakutumia viatu, unaangalia unaambia hichi hapa, naomba hichi hapa hichi. Anakwambia hicho 50,000. 50,000 poa. Basi wewe fanya mpango hichi kiatu uniletee sehemu fulani. Umeona? Alafu
Aleti.
ghafla unashangaa tena online hayupo, ukipiga simu haipokelewi. Sasa huyu mimi hivi huyu anajua mimi jinsi ninavyokihitaji hicho kiatu kwa wakati huu, au anafanya kwa sababu tu anaona yule ni mteja tayari kashakuja nitampelekea muda wote.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo unajikuta labda unakaa leo inapita, kesho inapita. Umeona? Unaona tena hili swala nishafeli. Hebu ngoja kwa niendelee kupambana na kiatu hichi nilichokuwa nacho hichi. Unapambana, mwisho wa siku sasa baada ya siku 3 4 unakuja kukaa chini sana unaona kiatu nishakuwa sina. Hichi tena kishakuwa tena sio wazi yangu ya kuchezea hiki. Yule mtu nilomwambia niletee kiatu hapatikani. Ile hela mimi nilikuwa nayo kwa wakati ule, shida nyingine zishaingia nishaitumia. Umeona? Anakuja anakupigia simu. Bwana sasa kwa hiyo nilete wapi kesho kutwa, yani siku mbili mbele. Umeona? Kwani yani mimi swala ambalo huwa linanikera sana ndio hilo yani.
Mm. So unapenda kwenda na muda.
Mimi nataka bwana kitu yani kitu hichi kifanyike muda huu kwa sababu na hilo swala hata mimi mwenyewe kusema ukweli. Kwa mfano labda nikisema labda mtu fulani ananiambia bwana kesho bwana muda fulani hebu uwe sehemu fulani. Najua kabisa huyu kwa sababu alishasema muda huu. Ina maana mimi nikichelewa muda huu, yani mimi tena ndo nishakuwa yani Mswahili, nishapoteza kila kitu, yani kama ni promises zenyewe nishazipoteza, ina maana mimi nishamfelisha huyu. Umeona? Kwa lazima na mimi nijitahidi muda ule nifike pale. Ndio maana mimi mwenyewe hilo swala sipendi kufanyiwa. Umeona? Yaani hilo ndo swala kubwa.
Mbwana mtu aina gani?
Yeah.
Wewe unavyomjua alivyokuwa kuwa, labda pengine tofauti na sisi tunavyomuona uwanjani, tabia zake, alikuwa anapenda nini? Kama umewahi kumchapa kikukosea.
Yaani ni mchape au tuchapane kwa sababu pengine unajua mimi na yule tumekuwa pamoja, alafu mwenzangu unajua ana mwili mkubwa. Kwa hiyo yani mazoea haya sijapitia.
Hapo wengine wanasemaga mdogo wake yule KMC, ambaye yule kaka.
Kwa yani mazoea yao yani useme eti sijui eti nimshike sijui nimchape sijui nifanyaje. Kwanza unajua mimi yule ananiita blaza, ananiita Swaiba.
Swaiba.
Mimi yule ananiita Swaiba. Na mimi namuita hivyo Swaiba kwa sababu yani jinsi tulivyokuwa wote makuzi moja, hakuna yani pale kama vile hakuna kaka yani. Umeona eh? Kwa hiyo mimi ananiita Swaiba na mimi namuita Swaiba hivyo hivyo.
Mm.
Umeona? Ni mtu mmoja ambaye
Kama mmewahi kuchapana lakini.
kudundana dundana. Kudundana tushadundana dundana huko utotoni. Ilishatokea hizo.
Ni mtu aina gani? Yaani mtu ukitaka kumclassify yeye yule ni mtu aina gani?
Yeah. Yule ni mtu mmoja poa sana, mimi naweza kusema hivyo. Yaani mtu ambaye akikuahidi kitu ujue atakitekeleza, alafu ana kona kona nyingi yani. Yaani ni mtu mmoja ambaye amenyooka. Nafikiri labda pengine kuishi na wazungu na sana nako kumechangia.
Mm.
Yaani mtu mmoja ambaye amenyooka, yani hana kupinda pinda.
Mm. Yaani alikuwa anapendelea kula nini, pengine sijui nisemaje.
Kula, yani Yule unajua
Like Useme Mustafa ni mtu aina gani nafanya naye kazi mimi?
Yaani kwamba anapenda chakula hiki, anapenda hivi.
Yaani kazini anapenda kufika hivi, cha kwanza anashika kamera, muda mwingi labda yuko kutengeneza video zake au anatumia yani au yani unamuona focus yake mpaka amekuwa hivi, kakake amesimulia ndoto zake, yani amesimulia jinsi alivyokuwa mpaka amekuwa hivi ni kutokana na vile alivyokuwa tangia akiwa mtoto. Yaani tabia zake alikuwa anapendelea vitu gani vya kula, usafi, nini hataki, nini hapendi.
Tabia zake bwana, kusema kweli toka anakuwa sidhani kama kuna kitu ambacho kimebadilika yani kwa kiwango hicho. Sidhani kama kuna kitu kimebadilika kwa sababu ni mtu ambaye yani ni mtu mmoja ambaye anapenda kazi yake, ni mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida, ni mtu ambaye hana makuu. Yaani unajua katika vitu ambavyo yeye amefaulu na nafikiri kitu ambacho kinamsaidia mpaka leo anazidi kusonga mbele ni kwamba yeye makuu hana. Hana makuu. Yaani yeye sio mtu yule ambaye anafanya kitu afu anaangalia watu vipi wanasemaje kuhusu hiki. Yeye anafanya kwa sababu maisha anataka afanye hiki, aende mbele, yeye anafanya, nyinyi mtabaki mnafanyaje? Mtabaki mnajaji huko nyuma. Umeona? Kwa ni mtu wa kawaida ambaye hana makuu, ni mtu ambaye ukisema sijui vyakula sijui nini anapendelea kula ndio vile vile tu ambavyo wewe unakula. Umeona? Yaani mtu ambaye ana maisha ya kawaida ambaye hata wewe ukikaa naye uwezi hata siku moja kuona kwamba huyu ni mtu ambaye tofauti, labda mtu ambaye anajikweza. Umeona? Japo ni mtu ambaye ana aibu aibu sana.
Kuzidi wewe? Kuzidi wewe?
Kuzidi mimi pengine. Umeona? Yaani ni mtu wa hivyo yani. Ni mtu ambaye pengine watu kutokana na level yake aliyopo, watu wanaweza kuona kama vile labda ni mtu ambaye mwenye maisha tofauti sana, lakini hakuna. Ni mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida kabisa. Kabisa, yani akiwa nje ya mpira ni mtu wa kawaida kabisa. Yani anaishi maisha yake kawaida.
Penalti ile ya Pele alimdai hela.
Penati. Maana nimezungumza na baba mara nyingi akasema nyie mkikosa penati ni kitu ambacho yani hapendagi nyie mkifanya. Na mkifanya labda mpatie, mkikosea na anataka mumlipe pesa.
Yeye bwana unajua, yeye kweli anataka hivyo, afu kila siku anapandisha dau. Dau kila siku linapanda, ilikuwa 5,000 sasa hizi 10,000. Umeona? Hapa nilipo ananidai 10,000. Umeona? Hicho ni kitu ambacho kweli kipo kwa sababu unajua katika vitu ambavyo yeye alikuwa anatusisitiza, yani anapenda sana akiona kama mtu amekosa penalti. Labda kama kuna video mtu amekosa penalti anakuita anakuambia njoo uone. Umemuona huyu? Huyu kosa lake 1 2 3. Ukifanya hivi utakosa. Umeona? Penalti piga hapa. Lenga hivi, fanya hivi. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye alikuwa anasisitiza sana hilo. Kwa hiyo ikafika kipindi akawa ameweka akasema mtu mwanzo wakati tunaanza kipindi hicho soka la mchangani alisemaga mtu akikosa penalti ataleta 2,000 hapa. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tukitoka huko tunakuja kusemeana wenyewe, labda tulienda labda kwenye mechi fulani, unajua tena mechi za ndondo ndondo hizi. Kwa kama mmeenda ukakosa, mimi nikirudi huko na bwana jamaa kacheza mechi kalipo hela lakini penalti kakosa huko.
Unamsemea?
Kwa anamuita bwana penalti umekosa 2,000 kwa mtu analipa. Kwa hiyo kaenda ikapanda ikawa 5,000. Ndio hivyo hivyo. Sasa hivi ina maana huwezi tena kumficha. Ukikosa tu yeye atajua.
Ataiona.
Mara moja ni yeye, kama ni watu watampigia simu au ataona tu kwamba fulani kakosa penalti bwana. Umeona? Mimi nimekosa penalti Bukoba huko. Umeona? Siri mechi haiko live lakini mwisho wa siku kaambiwa, na mimi mwenyewe nikakaa kimya, nikasema simwambii, lakini mwisho wa siku kanipigia simu ananiambia bwana kuna 10,000 yangu.
Alisema baba kushuhudia.
Wewe umekosa penalti Bukoba, umeona? Basi nitafanyaje? Ndio ishajulikana. Kaambia basi sawa, haina shida, mimi nitalipa. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anasisitiza hizo.
Target za mechi.
Yani mtu ambaye hilo amelishikilia sana.
Umewahi kulipa shilingi ngapi? Yaani zimefika shilingi ngapi za penalti hizo mnazolipa?
Yaani mimi toka nimeanza huko kulipa lipa mpaka sasa hivi.
Wewe hapo eh.
Zinaweza kawa zimefika hata 60,000 70 zinafika. Nyingi yani. Nyingi sana nishalipa.
Target kwenye mechi labda unamwambia mzee mimi naenda kwenye mechi. Akupi zile target kwamba nataka labda upige pasi 10 au leo uassist.
Ye, unafikia kuaga na maneno mengi? Yeye anaga maneno mengi, lakini akiona tu kama hivi labda kama unaenda labda kwenye sana sana kwenye mechi kubwa hizi ndio huwa anaweza akakupigia simu. Akakupigia simu, mtaongea tu kawaida, mtacheka, afu mwisho wake atakwambia basi nakutakia kila la heri, nenda. Umeona? Lakini hizi mechi nyingine za kawaida hizi sio mara nyingi yani.
Anaweza akakupigia labda baada ya mechi, hongereni mmeshinda nini basi.
Mm.
Ni vitu kama hivyo.
Yeye mwambia bana, mimi nataka leo upige mashuti mangapi?
Hizo huwaga anaga hizo. Yaani hizo sio mtu wa kuzingatia sana. Yeye anachojua tu kwamba wewe unaenda kwenye mechi basi. Na kama hata kama ukiwa unasafiri, unajua mimi muda mwingine sometimes naweza nikakaa hata pengine hata wiki ujue siongei na mzee kwenye simu au kwenye nini.
Mm. Mm.
Kwa labda naweza nikawa zangu niko kwenye gari, niko zangu safarini, naenda zangu kwenye mechi labda Shinyanga huko. Lakini ukafika kati huko yeye mwenyewe akakupigia, uko wapi saizi?
Mm.
Naambia mimi niko navuka Singida saizi. Haya safari njema basi. Umeona? Kwa hiyo vitu vingine unaweza usimtaarifu, lakini yeye anafuatilia, anajua kabisa huyu mechi inayofuata anaenda Shinyanga, pengine saizi atakuwa yuko njiani, kwa hiyo anakupigia makusudi.
Anafuatilia. Mm. Mm.
Uko wapi? Ukimwambia bwana mimi nalala niko Tabora, tunalala hapa.
Mm. Mm.
Anakwambia hapo uko mjini.
Mm.
Sasa hapo wewe mtafute mtu fulani, muulizie mtu fulani maarufu sana hapo.
Mm. Mm.
Kweli ukiulizia pale unaweza ukapelekwa mpaka kwenye nyumba, anakwambia huyo rafiki yangu sana huyo.
Wanamjua. Mm.
Basi ukifika pale kama ni soda utakunywa, basi ukishakunywa soda akwambia umepaona hapo? Basi haya siku nyingine usihangaike, haya nenda.
Mm.
Wewe unaondoka zako, umeona? Yaani kwa hiyo kila sehemu nikifika akwambia hapo ukiwa sehemu fulani wewe muulizie mtu fulani hapo.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo yani ni hivyo yani.
Jina la Mbwana linakupa wakati gani uwe mzuri au mbaya mtaani unapopita?
Mtaani.
Au linakufaidisha vipi pia? Kwa sababu kakake na Mbwana linakupa wakati gani uko unapopita?
Unakuwa kusema kweli unakuwa unaheshimika. Alafu unajua watu wengine wanakuwa yani kuna mtu mwingine anakuwa haamini yani.
Mm.
Hivyo yule ni ndugu yako kabisa? Mwambia yule mimi ni ndugu yangu kabisa. Mwisho juzi mtandaoni kuna mtu ameniuliza.
Mm.
Hivyo wewe ni ndugu yako kabisa baba mmoja? Nikamwambia sio baba mmoja, mama mmoja pia.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo yani ni kitu ambacho sometimes kinakupa heshima yani.
Mm.
Yani jina lake kwa kusema kweli linajenga heshima sana.
Mm.
Ila sasa changamoto moja inakujaga sometimes ukiwa uwanjani unacheza.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kuna watu wengine wanakuwa na maneno sio mazuri yani.
Mm.
Kwamba yani wewe kama hujui ndugu yako anafanikiwa kwa sababu yako wewe. Wewe unacheza lakini ndugu yako amekufanya wewe kama msukule. Kwa hiyo yeye anafanikiwa kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo hayo yapo.
Mm.
Umeona? Au sometimes mtu anaweza akawa anakutukana tu. Umeona?
Ili tukutoe kwenye mudi.
Yani ili akutoe kwenye mood. Yani sometimes kwa jina lake linatumika vizuri, sometimes vibaya, ndio hivyo.
Mm.
Au mtu mwingine anaweza akasema ndugu yako amefanikiwa kwa sababu mchawi tu.
Hivi umewahi kuambiwa hivi vitu kabisa, yani?
Umeona?
Mm.
Yani hivyo, yani mtu sometimes anazungumza vitu ambavyo vinaweza vikakuchoma kweli kweli. Yani unaona hivi ndugu yangu alichokifanya kweli watu hawakiheshimu, bado wanamuona eti yeye amefanikiwa, yani ndo zile bahati unazosema.
Mm.
Si anazali tu.
Mm.
Umeona? Si anazali tu. Kwa yani sometimes ndio hivyo, ni jina linatumika vizuri, linatumika vibaya.
Ndani ya kiwanja ndo naambiwa hivyo, ndani ya uwanja. Na ili kuchukua yani ni ulikuwa kwenye mudi gani sasa wakati unacheza mtu afu anakuambia ulitoka kwenye mudi kabisa?
Aliwezi kukutoa lakini linakuwa linakuumiza. Unajua sometimes unaona kwa nini ndugu yangu anamfikiria hivi?
Mm. Mm.
Au ndugu yangu kwa nini anamchukulia hivi?
Mm.
Sometimes inakuwa inachoma lakini
Inabidi maisha mengine yaendelee.
maisha mengine yaendelee kwamba wanazungumza kwa sababu hawajui wanalolizungumza wengine.
Mm. Kwa mtaani ukipita, mfano kinini, mzee siku moja msaa walikuwa anaenda ni Iringa sijui, matrafiki waliwasimamisha. Alivofungua tukio na mbona alikuwa kwa sema hata kama amefanya kosa nendeni. Hivi wewe umewahi kupata hizo pasi? Kwamba hata ukifanya kosa sometimes ukifika sehemu ukitaja jina lake unakuwa unapewa favor.
Hizo. Mimi unajua mimi huwaga sipendi kufika eti sehemu. Kwanza mimi katika kitu ambacho huwaga nakiepuka sana, sitakai kufika sehemu afu eti wajue tu kwamba huyu ndugu yake fulani. Mimi sitaki.
Mm. Mm.
Lakini unaweza ukafika sehemu mtu akajua yani kwa njia yake anayojua yeye mwenyewe.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo unaweza ukafika sehemu sometime labda barabarani uko wapi, mtu akakwambia toa kitambulisho chako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukitoa kitambulisho akisoma pale, wewe ni ndugu yako?
Mm. Mm.
Naambia ndugu yangu.
Yeah.
Basi nenda. Kwa hiyo yani inakuwa inasaidia hivyo, lakini mimi huwaga sipendi kutembea sehemu yote kwa kutumia jina lake.
Mm.
Lakini muda mwingine unakuta inabidi ifahamike tu.
Mm. Inakulazimu. Mm.
Kwa sababu mtu akikwambia toa kitambulisho utafuta pale jina Samatta, huwezi kufuta.
Hauwezi.
Ina maana unatoa, mtu akiangalia, kumbe ni ndugu yako.
Mm.
Ndugu yangu, basi unaenda zako.
Mm.
Kwa hiyo linakuwa linasaidia hivyo, lakini japo huwa sipendi kulitumia eti linisaidie kihivyo.
Mwarusi amechangia chochote kwenye vipaji vyenu? Si anaitwa Sambade Maka Mwarusi.
Nani? Maka.
Mm.
Maka Mwaruisi bwana ni kocha.
Mm.
Na kipindi wakati mimi naanza kumjua Maka, tulikuwa tunaishi Mbeya. Si mzee wetu alikuwa kikazi Mbeya na sisi tulikuwa tunaishi kule.
Mm.
Walikuwa na timu yao fulani, nafikiri blaza zangu hao ndio watu ambao wamecheza chini yake.
Ah, okay.
Maka na timu zao za mtaani kipindi hicho.
Mm. Mm.
Kwa maana sasa wakati wanacheza pale na sisi tunaendelea na shughuli zetu, kwa sababu kama unavyojua utoto.
Mm.
Maka Mwalwisi ndo mtu wa kwanza ambaye alimfuataga mzee akamwambia, umemwona huyu bwana huyu? Huyu atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana. Hilo kusema ukweli, mtu wa kwanza kutamka kauli hiyo ni Maka.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Maka alishawahi kuitamka kauli hiyo.
Mm.
Alimtamkia mzee. Umeona?
Mm.
Ni mtu ambaye tunakutana naye kwenye mipira humu, lakini mimi sijawahi kuishi naye timu moja Maka.
Mm.
Japo namfahamu vizuri kama blaza yangu na kama mwalimu wa mpira, lakini sijawahi kuishi naye timu moja.
Mm.
Japo tunafahamiana vizuri na ni marafiki wakubwa kabisa.
Mm.
Umeona?
Big Shot. Nakutana naye Kigamboni.
Kitu gani labda ambacho sisi tumekuuliza pengine ulipenda kushare na Watanzania, nikasahau kukuuliza, ulipenda Watanzania wajue kutoka kwako?
Mimi bwana, Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu, mimi ninachopenda kuwaambia kwamba
Mm. Mm.
sometimes mambo wanavyoyachukulia wao yanakuwa sivyo na wao wanavyoyaona.
Mm. Mm.
Umeona? Alafu kwenye maisha haya kila mtu anaangalia maisha yake. Kwa hiyo kila mtu anafikiri aangalie kwenye kupambania maisha yake.
Mm.
Sisi tunapambania maisha yetu kwa ajili ya yote haya tunafanya ili baadaye tuje tuishi vizuri tu.
Mm.
Umeona? Sisi na waliotuzunguka na familia zetu. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo wasipende yani labda kutafsiri kitu afu kukivumisha hivyo hivyo kilivyo.
Mm.
Umeona? Mimi nafikiri wao ni vizuri zaidi kama kitu ukijua ukawa mtazamaji tu, yani ukawa unaangalia tu vile kinavyoenda, basi acha kiende hivyo.
Mm.
Umeona? Kila mtu asizungumze la kwake tu.
Mm.
Mtu fulani huyu yupo hivi, mtu huyu yupo hivi, huyu maisha yake yapo hivi. So hivyo.
Hivi aliyoko
Umeona?
Hivi ile kauli ya Samatta, ile slogan yake, unahisi imetokana na nini?
Haina kufeli.
Eh.
Ile haina kufeli ile, yani ile naona ile kwa sababu mapambano yalikuwa tayari yashaanza, afu kila mtu yupo nyuma yake anamwangalia.
Mm.
Yaani ile ili mradi usiwe na woga wala usikate tamaa, ndo naona ilikuja ile yani.
Mm.
Haina kufeli. Umeona? Kwamba hapa tena nilipofika nisije nikafeli nikarudi nyuma.
Mm.
Ndo maana akaiweka ile slogan yake.
hapo kuna kipindi unammisige, unatamani labda mpate ile moment ya kukaa muda mrefu. Hmm? Inakosekana.
Sana, lakini inakosekana, haipo tena hiyo.
Mm.
Unajua sometimes kuna sehemu maisha yanafikia, kuna vitu haviwezi kurudi.
Subscribe Mwananchi Digital.